Lakini pia tunasema nukta ya 28 tunasema kama mtu ataota nyota ya Mushtara, ukaota nyota ya Mushtara, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba huyo ni bwana wa mfalme. Huyo ni mtu ambaye kama mlinzi wa mfalme au mlinzi wa rais. Lakini pia tunasema nukta ya 29 ya njozi ya kuota nyota, tunasema kama mtu ataota nyota ya Mirikhi, ukaota nyota ya Mirikhi katika hii nukta ya 29, ukaota nyota ya Mirikhi, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba huyo ni bwana wa majeshi, mapigano ya mfalme au rais. Yani sawasawa useme kama mkuu wa majeshi. Unapoota Mirikhi, maana yake huyo ni mkuu wa majeshi, mkuu wa mapigano na mapambano, yote hayo kutoka kwa amri.